Tuitane hapa ili kuja kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yanaendelea katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Sote ni wadau na sote tunaishi kwa kupitia habari. Kwa hiyo nimeona kuna habari ambazo zinakwenda, nyingine sio rasmi kwa sababu hazijatoka kwa watu rasmi ambao wana jukumu la kuratibu mashindano ya Mapinduzi Cup. Habari zenyewe ni kuhusiana kwamba Mapinduzi Cup, kamati ya Mapinduzi Cup imepokea udhamini kutoka GSM. Naweza kutamka na wajumbe wenzangu hapa kwa niaba ya serikali, mpaka sasa hivi sisi kamati ya Mapinduzi Cup hatujapokea udhamini wa kutoka GSM. Kwa hiyo hizo habari zinazotolewa, tunawaomba waandishi, kama mnataka taarifa zozote, basi mnaweza mkamuuliza mmoja wetu hapa, tutawapa namba zetu za simu, hatufichi kitu chochote. Kwa hiyo wadhamini niliowataja ni hao. Kwa hiyo hatujapokea udhamini huo na wala hatujafanya mazungumzo rasmi na GSM ya kuwa kwamba watakuja kudhamini mashindano haya. Na ninaomba niseme kwamba ugomvi au mizozo ya kiutani na sitofahamu baina ya timu kubwa za Tanzania ambayo ni Simba na Yanga usihusishwe na kamati ya Mapinduzi Cup. Waandishi kwa kupitia kalamu zenu, vyombo vya habari, msifanye uchochezi, kwa sababu kombe hili ni kombe ambalo limebeba nembo ya serikali. Kombe kuitwa Mapinduzi Cup ni kombe ambalo limebeba heshima na nembo ni ya serikali.